Kila uchao mambo mengi yanaendelea kujiri katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Ni haki yako mwanamichezo kupata kile ambacho kinaendelea kujiri kutokea kwa wanamichezo pamoja na wadau mbalimbali wa kimichezo. Usijiulize sana ni wapi ambapo unaweza ukapata taarifa zote muhimu za kimichezo zinazoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Chaka lako pekee ni Richsports ambayo inakusogeza karibu na michezo, kujua yale yote yanayoendelea kuangaza kwa wanamichezo, wanasoka pamoja na wadau mbalimbali wa kimichezo. Hali kadhalika pia kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazoingia katika Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa hizo. Hali kadhalika pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ila kama tayari umekwisha jiunga na familia kubwa ya wanamichezo wenzako ya Richsports, basi nikupe pongezi. Ila kama bado, fanya hivyo kama nilivyokuelekeza ili uweze kuwa mwanachama wa familia kubwa kabisa ya wanamichezo wenzako ya Richsports, kwa sababu Richsports tunaweka taarifa zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Sasa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupitia msemaji wake Haji Sunday Manara ambaye hivi sasa amegongwa nyundo ya miaka miwili ya kutojihusisha na masuala yoyote yale yanayohusiana na soka kuanzia Tanzania mpaka nje ya Tanzania, ikiwa mpaka hivi sasa tayari amekwisha kiuka agizo hilo mara baada ya kuonekana katika tamasha la siku ya Mwananchi, tamasha ambalo lilifanyika mnamo siku ya Jumamosi ya Agosti 6, 2022, ambapo Haji Sunday Manara mara baada ya kufanya hivyo, barua kutoka TFF iliandikwa kumtaka Haji Sunday Manara pamoja na rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, nikimzungumzia Engineer Hersi Said, wakiwa wameitwa na kamati ya maadili ili kwenda kusikiliza shtaka lao juu ya kuhusishwa Haji Sunday Manara katika tukio zima la siku ya Mwananchi, hali ya kuwa tayari yuko na hukumu ya kutojihusisha na masuala mbalimbali yanayohusiana na mpira wa miguu. Hivyo Manara mara baada ya kukiuka jambo hilo, hivi sasa bado inasikiliziwa ni lini na ni tarehe gani ambapo shauri lao litakwenda kusikilizwa kwa ajili ya kusomewa hukumu kutokana na vifungu vya sheria na katiba ya nidhamu ya kamati ya nidhamu katika shirikisho la soka Tanzania, yani TFF, ambapo mara baada ya tamasha hilo kumalizika siku ya Jumapili ya Agasti 7, 2022, timu ya Simba Sports ambao hawa ni watani wa jadi wa Dar es Salaam Young Africans, na wao pia wakawa ni siku ambayo wanaelekea kwenda kutimiza jambo lao, ambapo siku hiyo ilikuwa imebaki ni siku moja tu mbeleni kuelekea katika tamasha kubwa la siku ya Simba Day, ambapo tamasha hilo nalo linaadhimishwa Agasti 8, 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kama walivyofanya Dar es Salaam Young Africans. Hali kadhalika nao Simba katika uwanja huo huo nao pia wana jambo lao, huku watumbuizaji mbalimbali nikimaanisha wasanii wakiwa wamealikwa kwa ajili ya kuinogesha siku hiyo, akiwemo Whozu pamoja na Tundaman. Hali kadhalika katika tamasha hilo msanii rasmi ambaye anakusudiwa kwenda kufanya big performance katika siku hiyo ya Simba Day akiwa ni mwanadada kutokea katika record label ya Wasafi, yani WCB, si mwingine hapa namzungumzia Bibi Zuhura almaarufu kama vile Zuchu, ambaye huyu atakwenda kuinogesha siku hiyo. Hali kadhalika pia timu hiyo itakwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa wa huko nchini Ethiopia, ambapo mchezo huo utakwenda kurindima majira ya jioni kabisa mara baada ya shamra shamra zote kuisha. Basi mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kutamatisha shamra shamra zote pamoja na sherehe zilizokuwa zikifanyika katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Sasa kubwa zaidi, mara baada ya timu ya Simba Sports kuona kwamba tayari Yanga wameshamaliza jambo lao, basi na wao wakaingiza jambo lao vile vile wakiwa tayari wameshainasa saini ya mfungaji ama mshambuliaji wa nchi ya Serbia. Huyu si mwingine basi anaitwa Dejan Djordjevic, ambaye huyu tayari amekwisha sainiwa katika klabu ya Simba Sports, akija kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji kama alivyoagiza kocha Zoran Maki, ambaye hivi sasa ndiyo kocha mkuu wa Simba Sports, akiwa ameshamtimua Chris Kope Mugalu pamoja na Meddie Kagere ambao hawa tayari wamekwisha timka katika timu hiyo, na hivi sasa akibakia striker John Raphael Bocco ambaye ni Mtanzania huyu na ndiye captain wa timu hiyo ya Simba. Hali kadhalika akiongeza nguvu kwa kumsajili nyota huyo Dejan Djordjevic. Halikadhalika Simba kwa siku ya jana walizua gumzo kubwa mara baada ya kuzindua jezi zao mpya ambazo zitakwenda kutumika katika msimu wa 2022 2023, ambapo katika tukio la jana lililotokea katika duka la Vunja Bei lililopo Sinza madukani ni kwamba watu walifurika kutokana na jezi hizo kupatikana sehemu moja tu, hivyo imezua taharuki na gumzo kubwa sana kwa wanasoka mbalimbali na kila mtu kulitolea macho swala hilo, ambapo mpaka hivi sasa tayari jezi zimekwisha uzwa zote, na hivi sasa zikiwa zinaandaliwa jezi zingine kwa ajili ya kupelekwa madukani kuanza kuuzwa ili wanasimba waweze kupata uzio mpya. Sasa kama ilivyo ada, utani hauishi, utani unazidi kuendelea, utani unazidi kutamalaki. Kama kawaida yake Haji Sunday Manara ni kuwakosoa watani na kuangalia pale wapi ambapo watani wameteleza ili achukue udhaifu huo na kuweza kuipa kipaumbele klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa mara baada ya Simba kuzindua jezi zao ambazo na tatu, Manara ameponda kitendo cha msambazaji wa jezi hizo ambaye si mwingine basi huyu ni Fred Vunja Bei kutoweka sehemu mbalimbali ama vituo ambavyo vitaweza kurahisisha wanasimba wengi kwa wakati, ambazo vitaweza kurahisisha wanasimba wengi kuzipata jezi hizo kwa wakati. Pia vile vile ameponda kitendo cha Simba kuwao kama wao, kwa nini hawakuweka mlolongo maalum na kwa nini hawakutoa jezi nyingi ambazo zingeweza kuwatosha wanasimba wote, na kwa nini hakufanya jambo hilo mapema? Hivyo Hajimanara pia amelikosoa jambo hilo. Hali kadhalika, mbali na kulikosoa jambo hilo, amekwenda mbali zaidi na katika mtandao wake wa Instagram akiwa ameachia posti ikionyesha kuziponda jezi za timu ya Simba Sports ambazo jezi hizo zimekuwa zikifananishwa na mijusi. Hali kadhalika pia jezi hizo zikiwa zinafananishwa na samaki mbalimbali wa kwenye maji. Pia vile vile akiwa anasema kwamba idea hiyo pengine ilitolewa kutokana na samaki wa majini ambao wanapatikana baharini pia na mijusi. Hali kadhalika pia vikatumwa hadi na vikapu. Lakini Hajimanara kuishia hapo. Katika mojawapo ya posti za mtandao wake wa Instagram alifanikiwa kuweka picha ambayo ikionyesha kwamba hizi ndizo jezi za Simba, ambapo katika posti hiyo akiwa ameonyesha yeboyebo ambazo yeboyebo hizo ndizo anasema kwamba zitakuwa zinaenda kumechisha kile ambacho kipo katika naniliu katika jezi zao za Simba ambazo zimezinduliwa hivi sasa zikiwa ndio jezi zitakwenda kutumika katika msimu wa 2022 2023, ambapo katika posti hiyo akiwa ameandika kwamba mmeletewa na Sendozi ndugu zangu, msisahau kumechisha manyonyo. Pia akaandika kama jezi zimebuma na hazipo, kuna mimwago ya kumechisha, nimeposti kwenye picha ya pili. Pia vile vile akaongezea kwa kusema ukinuna natuma mapato ya leo na juzi tulinganishe. Akaweka pia katika posti hiyo akaweka picha ya wanamama ambao wamevalia magauni yanayofanana na third kit ya Simba Sports, ambayo magauni hayo akisema kwamba ndio ni sawasawa na jezi ambazo Simba wamekwenda kuzitoa katika msimu huu unaokwenda kuanza wa 2022 2023. Halikadhalika pia Hajimanara kama ilivyo ada kwamba haishii kuikingia mgongo klabu ambayo yeye atakuwa anaisemea. Hivyo basi akiwa ameachia posti hiyo kumaanisha kwamba Yanga bado ni bora, Yanga bado wameachia kitu kizuri tofauti na timu ya Simba ambapo timu hiyo inafananishwa na yeboyebo ambazo kishaziposti hivi sasa katika mtandao wake wa Instagram. Cha msingi na cha muhimu zaidi ni kuendelea kusubiri nini kitakwenda kujiri, ikiwa tayari Manara amekwisha achia dongo zito kuhusiana na Simba katika madhaifu yao ambayo yeye tayari amekwisha yakosoa, ikiwemo na swala zima la upatikanaji wa jezi katika duka moja tu, na jezi kwa nini zimekuwa chache na zikaweza kuisha mapema zaidi katika duka hilo la Fred Vunjabei. Yote kwa yote, tuendelee kusubiri. Salia nasi Richsports ili tukujuze yale mengi ya kimichezo yanayoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali, ikiwa hivi sasa tayari Hajimanara anasubiri kuitwa katika kamati ya maadili ya Tff pamoja na Engineer Hersi Said kutokana na tukio la kuweza kuhusika katika swala zima la kimichezo. Hivyo basi, kama ndo kwanza unajiunga nasi, bonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uweze kwenda sambamba nasi. Kama tayari ushafanya hivyo, na kusihi tu usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa ni mmoja wapo kati ya wanafamilia wakubwa kabisa wa Richsports. Ama kwa hakika Richsports inakuweka karibu na michezo. Mimi Ni Abdulrazaki Omari, Instagram Abdulrazaki_26.